Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Kauli ya Mo ni ile kitu ambacho mtu alikuwa anatarajia kitu fulani au kuna kitu ambacho huenda tukifahamu kikipo nyuma na baadaye anakuja kutengua.
Hiyo kauli ndugu yangu bado inaleta utata sana, na ukizungumza of course mimi nadhani kwenye kauli ya pili siamini kama ametengua. Jinsi alivyoizungumza, amezungumza tena kama kisiasa fulani hivi. Amezungumza kisiasa fulani.
Yaani amefundishwa usiasa na yeye.
Of course na yeye anataka kufanya siasa kwenye swala la soka kwenye soka usani. Jana of course labda alitegemea makubwa. Alitegemea makubwa baada ya kumfunga Azam kwenye mkojo wa penalti kwa mechi kali sana ile, akaamini kabisa Mtibwa huyu ni mteremko.
Kwa Mtibwa mteremko na mtu mwenyewe ni ametoka kucheza na Yanga.
Of course nadhani ni nasema ni jopo zima la uongozi wa Simba wajiaminisha hivyo kwenye positive way kabisa kwamba moja kwa moja ni matokeo, na wengi sana waliamini kwamba, mimi niliongea hichi kikosi cha Simba kimeshtusha watu wengi sana, na hususani hata mwalimu mwalimu atakuwa na huyu Zuberi Abubakar Katwila itakuwa imemshtua sana baada ya kuona kile kikosi cha Simba, na ndio maana unaona Mtibwa jana aliperform kwa hali ya juu. Simba mpira mkubwa.
Alicheza mpira kwenye
Kwa hiyo unaona ile kauli aliyozungumza, of course anaumia kwa sababu ni mwekezaji, mtu kuweka mtonyo wa kutosha pale na analipa fedha labda kwa wakati, mishahara ni mikubwa. Najua pale kuna mtu anaweza kulipa labda dola hata 1500, mtu analipa mshahara mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa ni kauli ambayo ilimvunja moyo. Of course inamvunja moyo kama kiongozi, lakini hakustahili kuzungumza kwenye publish, yani kwenye public kiasi kile, kuandika kwenye Twitter. Unajua mitandao ina nguvu safari hii.
Kabisa.
Hiyo ndio inaweza ikawa kama ile kauli ya msemaji wao Manara wakati anawatuhumu wachezaji wanashindwa kujua thamani ya jezi kwa mechi na wanakuja kutoa mechi draw na Yanga, na wakati Yanga ni timu kubwa. Kwa mwisho wa siku hizo kauli ndio zinakuja zinawavunja moyo wachezaji. Mwisho wa siku wachezaji wanakuwa na mgomo baridi, hawafanyi matokeo, hawapati matokeo kwa sababu yeye kikubwa sana alipo mshahara. Huwezi kuvunja mkataba labda wa mchezaji kwa mfano atimize wajibu wake, lakini mwisho wa siku ni mwalimu anaweza kawa anampanga lakini mwisho wa siku hapati. Kwa mfano kama Kagere ana mechi takriban kama toka Simba na Yanga amefunga, safari tumemwona hakufunga kabisa. Kwa bado unaona kabisa zile kauli ambazo alizozungumza Dewji mwenyewe, of course kama mwanamichezo ilikuwa si kauli thabiti, kwa sababu hebu angalia kwenye klabu ya Azam imewekeza kiasi gani kuliko Simba, na toka vijana wana timu karibuni zote wenyewe Azam, na wana uwanja, wana viwanja mpira, wana majengo, wana hosteli, wana mabwawa, wana nini, lakini hatujawahi kusikia mwekezaji wao amelalamika kwamba Azam hatufanyi vizuri toka ameanza kuwekeza toka 2007 mpaka leo. Azam nadhani imechukua labda ligi kuu mara moja kama sijakosea kwenye rekodi zangu, au mara mbili, lakini ukienda kwenye labda Afrika Mashariki na Kati, CECAFA ndio imechukua Mapinduzi mara 5, lakini sio wanasema uwekezaji waliofanya Azam si kwamba na thamani ya fedha iliyowekwa ni sawa sawa na mataji waliochukua, lakini hatujawahi kusikia uongozi ukipiga kelele kwamba bwana sasa mimi natangaza kubaki kama shabiki, kutoweka kuweka mtonyo mezani. Lakini mwisho wa siku Momi nadhani ni pressure na ile wanasema ni kuwa mpenzi kindakindaki, yani unajikuta unazungumza kitu baadaye kinakuja kukosi, kwa sababu ni mtu maarufu sana anapozungumza kwenye mitandao kama hiyo, nadhani baadaye inamkosi. Sasa ndio baadaye anaona kimemkosti, na mwisho wa siku kuzungumza kwa kauli tata kwamba anang'ata na kupuliza. Yamkini inawezekana anatuliza pressure ya mashabiki kwamba anafanya bado yupo, lakini mwisho wa siku ameshamwaga daluga na kama alivyozungumza anataka kuwekeza kwenye kuwekeza katika miundombinu na academic kwa ujumla.
Kwenye academy.
Kwa kweli bwana, hii ya kujitoa wenyekiti na mwenyewe na unajirudisha mwenyewe,
Aha.
Sana noti
hii tunaita ni Profesa Lipumba pia, lakini unajua
kama unang'atuka na unarudi.
Wewe mwenyewe
ndo changamoto nyingine kwamba unajua wakati mwingine mimi huwa nawalaumu sana hawa wanaweka fedha katika michezo, ilhali je, una watu gani wa kuweza kukushauri kwamba fedha yako iko salama na katika njia hii iko sahihi? Kwa sababu inaonekana sasa hivi anaanza kugundua kwamba kuna vitu ambavyo ndani ya klabu ya Simba pia haviko sawa, yani kwa maana ya wale watu wake wa karibu ambao wengine ndio washauri wake binafsi, kwa sababu ukiangalia bado mimi narudi pale pale kwamba kuna maamuzi mengine ambayo unaweza ukachukua lakini yanakuwa si sahihi sana, na katika hili ni lazima sasa tujifunze, na ndio maana ukiangalia labda kwamba unakuta wenzetu labda timu zilizoendelea katika management huwa hawaangalii kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni nani. Tunatakiwa tupate watu ambao wana professionalism.
Ambao unaweza ukaweka wakakaa wakakushauri kitu ambacho ni cha kitaalamu na kikaweza kusonga mbele. Na hii naamini kwamba ndo matokeo ya hili la Mo Dewji kuondoka, halafu wanasiasa wanaingilia kati kumshawishi, anaamua kurudi.